Tuende moja kwa moja katika utafiti wetu wa leo. Utafiti wetu wa leo unaonyesha ya kwamba ni rahisi kumshawishi mtu ambaye alikuwa ameokoka hapo awali kisha akarudi nyuma. Ni rahisi kumshawishi mtu ambaye aliokoka pale awali, halafu kwa sababu ya changamoto ama kwa sababu ya mambo ambayo alipitia akarudi nyuma, yani akaacha kwenda kanisani, akaacha kuamini Mungu. Utafiti unaonyesha ya kwamba watu kama hawa ni rahisi, kwa sababu wengi wao huwa wameondoka kanisani sio kwa sababu wanataka kutoka katika wokovu, lakini ni zile changamoto na kufa moyo. Most of them ambao wanaacha wanarudi nyuma ni kwa sababu ya changamoto na kuvunjika moyo. Wanaona ya kwamba Mungu, sasa mimi nimekaa kanisani, nimefanya hivi, nimemwabudu Mungu, nimeokoka, lakini mambo yangu hayafanyiki. Anasema haina haja basi hata kuweza kumwabudu Mungu. Lakini inakuwa ni vigumu kuweza kumconvince mtu kuweza kumkubali Kristo yule ambaye hajawahi kuwa mwokovu ama hajawahi kusikia hata kuhusiana na neno la Mungu. Lakini mimi ningependa kusikia kutoka kwako. What has been your experience? Experience imekuwa vipi? Huu mwaka umeshawahi kuenda kufanya kazi ya evangelism, kuweza kumwambia mtu kuhusiana na neno la Mungu? Je, ulipata changamoto gani? Unakubaliana na utafiti ya kwamba wale waliokuwa katika wokovu ni rahisi kuweza kuwa encourage kuweza kurudi, waliorudi nyuma ni rahisi kuwa encourage kurudi kuliko wale ambao ndio mara ya kwanza kuweza kusikia neno la Mungu? Zungumza nami.